Wanafunzi watano wa shule ya sekondari Kiwanja wilayani Chunya wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchoma moto mabweni mawili ya shule hiyo na kuhatarisha maisha ya wanafunzi zaidi ya 150, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Albert Chalamila akiamua kuwacharaza bakora wanafunzi 14 ambao walikutwa wakimiliki simu za mkononi wakiwa shuleni, akidai kuwa wao ndio chanzo cha mabweni hayo kuchoma moto.
Vijana wetu wachache walifanya tukio ambalo sio nzuri la kuunguza mabweni ambayo yana uwezo kuchukua wanafunzi 150. Na kimsingi kilichopelekea huko ni kwamba tulifanya ukaguzi wa kawaida tu wa vifaa ambavyo sio halali kuwa navyo shuleni, zikiwemo simu. Sasa baada ya kukamata hivyo vifaa, ingawa hatukumuita mwanafunzi yoyote hata kumuuliza swali lolote, lakini tulishangaa saa 2 vijana hao wamefanya hilo tukio.
Wale vijana waliokamatwa kule, nataka nione wamefikishwa mahakamani haraka na wamefungwa kuanzia miaka mingi, na wazazi wao waking'aa hapa. Anayetaka kuja kumwekea mtoto huyo dhamana ni kukamata mzazi naye ndani, mzazi na mtoto wote ndani. Na mtoto ambaye atataka mtoto wake, mzazi ambaye atataka mtoto wake kutoka, ajenge mabweni yote yale mawili.
Walitupa ushirikiano, majina 19 yakawa yametajwa, mengine yalitajwa kwa mara nyingi, lakini mwingine ametajwa tu mara moja, lakini tukawachukua hata yule aliyetajwa mara moja ili tukaweze kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo tukamkabidhi afande OCCID, mpelelezi wetu wa wilaya, akawachukua wale watoto kwa kwenda kufanya mahojiano ya kina